Tumemwongelea Bwana Mario pale.
Ndio.
Ameletewa habari kwamba mpenzi wake Yuko ameonekana sehemu anamkiss mtu mwingine ambaye sio
Yuko sehemu.
Kaliua huko.
mume, yani sio yeye. Na yeye amerudi nyumbani amemkuta bebi wake, kila akimwangalia na story aliyopewa anaona sitaki kujua.
Huyu alikuwa kissed huyu.
Ngoja maisha yaendelee. Hivi ni wangapi mnaweza mkafanya hilo? Maana kwenye story kuna watu watatu. Aliyekusimulia, wewe na yeye.
Mimi namwambia fulani sio mtu mzuri. Alafu basi naendelea na maisha. Naambia tu fulani sio mtu.
Hautaichukua ile uliloambiwa ukaenda kupambana na mwanamke wako nyumbani.
Amna.
Unajua hivyo ni kama tips. Yani haijawa bado habari.
Skeleton hiyo.
Ni fununu ambazo umepewa. Nadhani rumors zinapaswa kuwa considered kama source nyingine ya taarifa. So ukipewa hauwezi kureact.
Usiignore.
Usiignore. Ichukue vizuri na wewe iweke kwenye mizani ya kwako. Take your time. Usifanye maamuzi yoyote. Anza kwenda nayo taratibu, kwa sababu usitengeneze mazingira kwamba ukipewa habari, mimi sisikilizi maneno ya watu.
Wewe unaweza?
Kutosikiliza maneno ya watu sio ugangwe. Ziko context ambazo lazima usikilize watu wakikueleza, kwa sababu usiposikiliza kuna siku utagonga ukutani.
Nao ndo wanakuchangia.
Watakwambia tulikwambia.
Tulikwambia. Kwa hiyo watu wakikwambia, wewe sikiliza. Ukitoka hapo nenda kakae na serikali yako. Jaribu kutafakari.
Kutafuta, kutafiti.
Yes, weka kwenye vipimo vyako, then uone kama unaweza kuimprove au kudisapprove. Na baada ya hapo ndio unafanya maamuzi.
Lakini sio ureact ufike nyumbani ulianzishe.
No, kwa sababu you are not sure. Umeambiwa, and sometimes maybe it depends na mtu ambaye amekwambia. Anaweza akawa mama yako kaja kukwambia. Unajua tumezaliwa tumemkuta mama ametushika kwenye mikono. So anaweza akakwambia wako watu ambao unawaamini na wako watu ambao wanahitaji time ya kwako. Kwa hiyo hata kama anaweza akakwambia mama na ameona kweli, lakini wewe uko tayari kusamehe hata kama kilichotokea ni kweli. Kwa hiyo maamuzi yatabaki kwako.
Au kuna explanation pia.
But don't ignore.
Jioni ya leo.